Serikali mkoani Simiyu imewahakikishia wananchi ya kwamba hali ya usalama imerejea katika mkoa huo baada ya operesheni maalum iliyolenga kudhibiti fisi waliokuwa wakiwasumbua wananchi katika maeneo mbalimbali. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi amesema operesheni hiyo iliyofanyika kwa ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA imefanikiwa kudhibiti na kuua fisi 16 waliokuwa wakileta taharuki kwa wananchi.
Niwatoe hofu wananchi wa Simiyu kwamba kwa sasa hali imetulia. Wilaya zote, na wilaya ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa ni wilaya ya Itilima, sasa iko shwari, wilaya ya Maswa iko shwari, wilaya ya Meatu iko shwari, Busega pamoja na hapa Bariadi. Wananchi waendelee kufanya shughuli zao wakitambua kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kulinda wananchi wake, kuwasaidia wanapopata changamoto, na niwahakikishie hakuna jambo baya ambalo litaikuta katika jamii na serikali ikakaa kimya.
Nashukuru kwamba wananchi wameweza kuona namna ambavyo jitihada za Wizara ya Maliasili na Utalii zimefanyika katika maeneo haya. Tangu operation hii imeanza kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza mpaka leo, na tukiwa katika maeneo ya uwandani, tunaona matukio ya wanyama hawa aina ya fisi kuwazuru binadamu hayajaweza kutokea katika kipindi hichi ambacho tumekuwepo hapa. Askari wapo uwandani wakifanya majukumu yao ipasavyo kwa kushirikiana na wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaosumbuliwa na changamoto hii wanaendelea kuwa salama.
Baada ya kusikia serikali hivyo ikachunguza ikaweka ulinzi, kwa kweli imetufanyia vizuri sana mpaka leo hii hali hivyo ikachunguza ikaweka ulinzi, kwa kweli imetufanyia vizuri sana mpaka leo hii hatujasikia tangu waanze kuwashambulia hao fisi.